Ambao umetolewa kwa wafugaji walioingiza makundi ya ng'ombe ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, hususani katika bonde la Ihefu kwa nia ya kutafuta malisho, umefika ukingoni, huku vyombo vya dola vikiwa tayari vimejipanga kuanza operesheni ya kuondoa mifugo hiyo kwa nguvu.
Kuna operesheni za magari, kuna operesheni za askari wa miguu, kuna operesheni za helikopta, kuna operesheni za boti. Zote hizo ni kuondoa mifugo ndani. Kwa uwe katikati ya Tindiga, tutakufuata na boti au tutakufuata na helikopta. Ukiwa huko huko misituni, tutakufuata aidha na gari au tutakufuata kwa miguu, ili mradi tukutoe ndani. Tafuteni maeneo ya kwenda.
Bonde la Ihefu mkatoe nini? Baada ya hapo kitakachofanyika, wafugaji tusilaumiane ndugu zangu, mtii sheria bila nini.
Idara ya uhusiano na ujirani mwema ya hifadhi ya taifa ya Ruaha imetumia siku 6 ambazo zilitolewa na serikali kwa wafugaji kuondoa kwa hiari yao mifugo ndani ya bonde la Ihefu.
Na kipindi hiki kama kuna mtu alishakamatwa akalipa faini, kwamba unalipa faini ya ng'ombe unaachiwa ng'ombe zako, safari hii hakuna hilo zoezi kwamba utaruhusiwa kulipa faini upewe ng'ombe zako. Kwa hivyo sasa hivi kama nitokomeza mazima. Ondoeni mifugo ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa maslahi mapana ya serikali ama maslahi mapana ya taifa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbarali Hashimu Maliawa amesema operesheni hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM, huku mwakilishi wa wafugaji ambaye pia ni diwani wa kata ya Miombweni Jeremia Kisangai amewasihi wafugaji kuondosha mifugo yao katika bonde la Ihefu kabla operesheni hiyo haijaanza.
Ihefu ina faida nyingi. Ina faida ya kutunza maji ili yafike kule yazalishe umeme, ambapo jana tumepata taarifa kwa meneja wa TANESCO kwamba watu wa REA watakuja huku kuja kufunga umeme.
Nawa mikono kwenye hili. Naombeni mtu asipige simu kwangu kwa ajili ya kupeleka mifugo kule ndani. Ila kama mtu atakamatwa akiwa yuko nje ya eneo la hifadhi, pigeni simu hata iwe saa 8 za usiku.
Nikiripoti kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.